Kuna hii comment ambayo inasema, mimi nina swali moja, nikipiga show pumbu ya kushoto inapanda, inakaaje? Ipo hivi, ziko sababu nyingi sana ambazo zinapelekea mwanaume kupata maumivu au pumbu yake moja ikapanda wakati wa kushiriki tendo la ndoa, na baadhi ya sababu hizo ni kama zifuatazo. Sababu ya kwanza ambayo ni kubwa, mara nyingi hii inaashiria kwamba huyu mtu ana ugonjwa wa henia ama ngiri. Ikiwa mwanaume una changamoto ya henia ama ngiri, basi inapelekea sana pumbu yako moja kuweza kupanda, iwe umepiga show au ukawa haujapiga show, inaweza ikajitokeza hali hii, na hususan wakati wa baridi, kwa sababu wakati wa baridi inapelekea zile muscles au utumbo ambao umeshuka katika tumbo, kwa sababu kitendo cha mwanaume kuwa na ngiri maanake kinaashiria kwamba utumbo au muscles zilizoko katika tumbo tayari zimeshuka, yani kama zimeshuka, na pia zina uwezo hata kushuka katika korodani. Kuna mwingine akishika katika korodani anakuta kama kuna mnyororo fulani umejitokeza, au kuna mwingine anakuta kwamba ile pumbu yake moja imepandishwa juu kutokana na ile henia ama ile michango. Sasa ikiwa ni mmoja kati ya mtu ambaye kwamba ukipiga show unapata maumivu au unakuta pengine pumbu inapanda au unakuta mingurumo mara kwa mara tumboni au unajikuta sometimes kuna vichomi sehemu haja kubwa au unaweza ukajikuta kwamba magesi ya mara kwa mara, basi hii inaashiria kwamba wewe tayari una ugonjwa wa henia. Lakini sababu ya pili ni maambukizi au kuvimba kwa mishipa ya kupitishia mbegu katika korodani. Ikiwa mishipa ya kupitishia mbegu katika korodani imevimba, basi moja kwa moja wakati unashiriki tendo la ndoa, mbegu zikipita zinapelekea yule mwanaume kupata maumivu au kupelekea hata zile korodani zako kuweza kutofautiana. Hii naye inatokea kwa baadhi ya watu. Lakini pia ikiwa mtu ana ugonjwa wa varicocele, yani kuvimba kwa mishipa damu ambayo inapatikana katika korodani, nayo pia inaweza kupelekea korodani moja ikiwa inavimba ama inapanda wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Lakini pia ikiwa mtu ana maambukizi ya zinaa, nayo pia inaweza ikapelekea hali kama hii. Lakini kupitia na dalili nyingine, hii ndio inaweza kujua kwamba wewe una changamoto aidha ni henia ama ugonjwa mwingine ambao umepelekea changamoto yako. Ikiwa unahitaji ushauri zaidi au ikiwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanasumbuliwa changamoto hii, basi unaweza kuchukua namba yangu katika bio nikakupa mwongozo wa tiba na program ambao unaweza kutumia ukaweza kuponesha changamoto yako. Karibu sana.